Mtazamaji wa TimesMajira TV, benki ya NMB imeingia makubaliano na serikali na kutoa mikopo ya jumla ya thamani ya shilingi bilioni 120 itakayokopeshwa kwa wakulima, huku kiasi kingine kikitumika kujenga maghala ya kuhifadhia mazao katika maeneo ya vijijini. Akimkaribisha Waziri wa Kilimo katika mkutano wa waandishi wa habari, Afisa Mtendaji Mkuu Ruth Zaipuna amefafanua kuwa lengo la benki hiyo kutoa mikopo itakayolipwa kwa riba ya asilimia 9 ni kuhakikisha wanalisaidia taifa kuondokana na changamoto zilizopo kwenye sekta ya kilimo nchini.
Ni lazima tuwe na blending system ambayo inaweza kuhakikisha kwamba matatizo ya sekta ya kilimo yanatatuliwa. Na baada ya maongezi kati ya sisi wizara na wao, tumekubaliana kwanza ile portfolio yao ya 100 billion walioitenga kwa asilimia 10 waliokuwa wanaitoa mwaka jana, watoe another 100 billion shilling. Na mimi nakushukuru sana Ruth na management yote ya NMB, na washukuruni sana kwa mambo mawili. Kwanza, kuongeza scope ya portfolio, kuongeza bilioni 100 ingine ambayo itakopeshwa kwa wakulima wa nchi, lakini kwa riba ya asilimia 9. Kama mnakumbuka nilitoa kauli katika bunge katika mkutano wa tarehe 4 kwamba nitafanya kazi kwa karibu na banks ambazo zitakuwa tayari kutoa riba zinazoendana na sekta ya kilimo. Kwa hiyo leo NMB imekuwa ni moja ya benki hizo.
Kwa upande wake, Waziri wa Kilimo Hussein Bashe ameishukuru benki hiyo kwa hatua walioichukua kutoa shilingi bilioni 100 ambayo itawezesha sasa wakulima kuinua kilimo chao ili kiweze kuwa na tija zaidi.
Lakini la pili, NMB wamekwenda extra mile. Wamekubali kutenga fedha shilingi bilioni 20 kwa ajili ya kutusaidia ujenzi wa maghala vijijini. Sasa tutafanya nini sisi kama wizara kulinda hela ya NMB irudi na maghala yajengwe? Tutatumia vyama vyetu vya ushirika. Nataka niwapeni hesabu. Mkulima wa korosho akienda kuuza korosho yake mnadani analipa kwa kilo shilingi 36. Shilingi 36 inachukuliwa na mwendesha ghala. Sasa kama tumevuna tani zaidi ya 300,000 mfano, ukipiga hesabu kwa shilingi 36 ni zaidi ya bilioni 100. Hizi fedha zinachukuliwa na waendesha maghala. Kwa hiyo tutatumia vyama vyetu vya ushirika kujenga maghala haya vijijini kule kwa wakulima. Halafu tutayatumia vyama vyetu vya ushirika na crop financing yenyewe kwa ajili ya siku ya mwisho kuhakikisha kwamba tunarudisha hizi fedha.
Kuona na kuelewa maono yake ama vision aliyonayo kwenye sekta ya kilimo kama waziri mwenye dhamana ya sekta hii ya kilimo. Na hii yote ilikuwa muhimu kwa sababu kama benki sisi tuliona ni muhimu kuelewa haya maono ili basi na sisi tuweze kuona ni jinsi gani tutaingia katika kusaidia kutekeleza maono haya ambayo waziri anayo. Kwa hiyo tumeshaongea mambo mengi, tumeielewa vision aliyonayo, tumeelewa maono aliyonayo, na kwa kweli tumeona ile dhamira ya kweli kabisa ya kukiinua kilimo chetu kutoka kwenye hii hatua iliyopo na kwenda kwenye hatua nyingine. Lakini pia tumekuwa tukiangalia kwa karibu kabisa changamoto mbalimbali ambazo zinakabili sekta nzima ya kilimo, na nadhani sisi kama wadau na pengine nyie wenyewe mmeshuhudia kazi kubwa ambayo tayari imeshaanza kufanywa na wizara hii. Nadhani wiki iliyopita wote ama wengi tulishuhudia hafla kubwa kabisa ambayo iliweza kuona kwamba maafisa ugani katika sekta hii ya kilimo wakipewa vifaa mbalimbali vya kutumia. Lakini mojawapo ya changamoto ambayo tumeiongea kwa kirefu pia na waziri ni ile ya kuona kwamba pengine ni wakati wa kuingia na kuzitatua hizi changamoto sisi pia kama benki. Mojawapo ya changamoto ambayo tumeiongea kwa kirefu ni hii ya ukosefu wa maghala. Maghala ya kuhifadhia mazao yetu hasa maeneo ya vijijini.
Kwa hiyo kama benki tukaona kwamba tunaweza kuchukua hatua kusaidia kuhakikisha kwamba hii changamoto ya maghala basi kwa kiasi inaanza kutatuliwa ama inaweza kutatuliwa. Kwa hiyo basi katika hatua ya kusaidia hii, leo tumeona kwamba tutenge shilingi bilioni 20 kwa kuanzia, na hii bilioni 20 itakuwa ni kwa ajili ya kutoa mikopo ya ujenzi wa maghala vijijini. Maghala haya yatakuwa ya kuhifadhia hayo mazao vijijini, na mazao ambayo tumeona tuanze nayo hasa ni mazao ya korosho, pamba, lakini pia nafaka. Mikopo hii ya maghala itatolewa kwa riba nafuu kabisa ya 9%. Jamani, pigeni makofi. Lakini pia kama mtakumbuka, mwaka jana mwezi wa 10 Benki ya NMB ilitenga shilingi bilioni 100 kwa ajili ya kukopesha wadau kwenye sekta ya kilimo, sekta ya uvuvi na sekta ya ufugaji. Mikopo hiyo tulikuwa tunaitoa kwa riba isiyozidi 10%. Labda ni wataarifu tu kwamba mpaka sasa hivi mikopo hiyo imepata mwitikio mkubwa sana. Tumeshatoa zaidi ya bilioni 80 kwenye mikopo hii. Kwa hiyo baada ya kuona uhitaji ni mkubwa na watu wanaendelea kuja kuchukua hii mikopo, tumeona kwamba kuanzia tarehe 1 Mei mwaka huu wa 2022 tuongeze bilioni 100 nyingine kwa ajili ya kukopesha hawa wadau kwenye hii sekta ya kilimo, sekta ya uvuvi na sekta ya ufugaji. Lakini mikopo hii pia nayo tumeenda kuipunguza riba, na riba tutakayoitoa ni riba ya 9%. Kwa maana hiyo basi, tunapoenda kuongeza hii bilioni 100, lakini mwanzo nimeanza kusema kwamba tunatoa bilioni 20 kwa ajili ya ujenzi wa maghala. Hii inafanya sasa jumla ya hela ambayo tumeitenga kwa ajili ya mikopo ya sekta ya kilimo kufikia bilioni 220, na kwa riba hizi nafuu kabisa ambazo nimeziongelea. Kwa hiyo ni matarajio yangu kwamba wakulima, wafugaji, wavuvi, wafanyabiashara na wajasiriamali katika hii tasnia nzima ya kilimo na mnyororo mzima wa kilimo wataweza kuitumia fursa hii kuja katika matawi yetu ambayo yapo nchi zima kuja kuchukua hii mikopo. Karibuni sana. Benki ya NMB itazingatia masharti ya utoaji wa mikopo hii nafuu, na tutazingatia taratibu zote za ukopeshaji wa mikopo ambazo tumejiwekea na ambazo tunazitangaza kila mara, lakini nadhani moja ambayo inabidi niiseme hapa ni ile ya kiwango cha juu cha mikopo hii ambayo ni shilingi bilioni 1 kwa mkopaji mmoja, na mkopaji huyu anaweza kuwa mtu binafsi, chama cha ushirika, kampuni ama taasisi yoyote basi ambayo itakidhi masharti yetu ya ukopeshaji.
Mtazamaji, kwa habari na matukio mbalimbali tembelea katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter kwa jina la Times Majira na website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Mimi ni Jacqueline Martin.